Katika riadha, mshindi wa medali ya dhahabu ya Mumbai Marathon Alphonce Simbu amewasili jijini Arusha akitokea huko nchini India alikojivunia ushindi mkubwa aliopata ikiwa ni pamoja na zawadi ya dola 42,000. Baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA, Simbu amesema anajivunia kwa ushindi mkubwa aliopata na kuijengea sifa nchi yake ya Tanzania. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa ifuatayo.
Mshindi wa Mumbai Marathon Alphonce Simbu akiwa amewasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA akiwa na ushindi aliopata katika mbio hizo, akiongozana na mshindi wa nne katika 10 bora kwa upande wa wanawake Magdalena Crispin, ambao wote wanatokea mkoa wa Arusha. Simbu amesema alifanya mazoezi ya kutosha katika maandalizi tangu mwezi Disemba mwaka jana, akiwania ushindi kwa lengo la kuitangaza nchi ya Tanzania na kuonyesha uzalendo.
Disemba ndo nilianza maandalizi hayo kwa sababu nilishapata taarifa mapema, tulipata mwaliko mapema, nikawaambia kwamba lazima tuanze mazoezi mapema. Kwa hiyo katika mashindano yale nikajitahidi na nikaweza kushika nafasi ya kwanza. Watu wengi hawakuamini, unajua watu walizoea kwamba wanaoshinda ni wa nchi jirani, Kenya au Uganda au Ethiopia, lakini mwaka huu na mimi nikasema kubali.
Lakini pia amesema mashindano hayo hayakuwa rahisi.
Sio kazi rahisi. Unajua ile mbio, unajua mbio inayoshirikisha wachezaji kutoka sehemu mbalimbali ya dunia. Kwanza mbio ikiitwa international race ni mbio ya kimataifa tuseme, kwa sababu haichukui watu kutoka sehemu moja, inakusanya watu kutoka sehemu mbalimbali.
Kocha wa mshindi huyo Francis John amesema mashindano hayo aliyoshiriki Simbu ni mwanzo wa mashindano mengine makubwa zaidi.
Hii ya juzi na London tunaenda ni majaribio ya kuhakikisha Alphonce aweze kufanya vizuri London World Championship. Kwa hiyo hatulengi London. London ni sehemu ya kupita ili tuweze kwenda kwenye World Championship. Hata MultiChoice kuwa wanaweka mkataba na Alphonce, lengo ilikuwa ni kwenda London World Championship. Haya mengine ni sehemu ya kupita kufanikisha mashindano mengine.
Kwa upande wake Magdalena Crispin, mshindi wa nne kwa upande wa wanawake, ambaye yeye alipata dola 12,000, amesema ni mara yake ya kwanza kushiriki mashindano hayo, hivyo ataendelea kufanya vyema katika mashindano mengine.
Mashindano ya Mumbai ni mara yangu ya kwanza kukimbia marathon, sijawahi kwenda kukimbia marathon, na namshukuru Mungu kwa kukimbia hii time, sikutarajia na nishike hii position. Nimeshika nafasi ya 4, nimetumia masaa 2 na dakika 34 sekunde 51.
Afisa uhusiano wa kampuni ya MultiChoice Johnson Mshana ameahidi kushirikiana na Alphonce kulingana na mkataba walionao, hasa anapokwenda katika mashindano mengine ya kimataifa yanayotarajia kufanyika hivi karibuni.
Sisi kama MultiChoice Tanzania, kitu ambacho tunaahidi ni kwamba tutaendelea kushirikiana na Alphonce. Tuna mkataba naye wa kumsapoti kwa mwaka mzima, na in fact hii ilitokea baada ya yeye kushinda kwenye michuano ya mwezi Agosti mwaka jana, na kwa sababu anashiriki tena mwezi Agosti mwaka huu, tukasema hiki kipindi tumsapoti.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.